Naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka tawi bora wekundu wa Temino. Hii ndio Simba. Tuliwaambia season 2 tumeianza hii. Hii ni do or die season 2. Leo watu wamekiona, mpira biliani wameliona, mpira wameuona. Goli 4, wacha inyeshe tuone panapovuja. Sawa, wacha inyeshe tuone panapovuja.
Majibu tarehe 8.
Sawa, majibu watayapata, ila waendelee kutuombea dua kwa sababu Simba sasa huwezi kuifananisha na klabu yoyote Tanzania. Tunaelewana? Hii ni klabu kubwa Tanzania. Nadhani watu wameangalia, tumekwenda huko mwenzetu nasikia ametoka 2-2. Kwa hiyo tumeingia tukiwa na pointi 13. Wajiandae tunakoingia huko. Atakayekuja tumesema kwa Mkapa machinjioni atoki mtu tena. Leo washukuru, tulikuwa tuna msiba, lakini bila msiba hilo vaibu lake leo wangeliona. Yaani hawa Vita wamshukuru Mungu wao leo. Tena wamshukuru ndugu yao Kopa Mugalu aliwapunguzia idadi ya magoli. Lakini sisi tunachosema wacha inyeshe tuone panapovuja. Hii ndio Simba. Ninawaomba tu wa Tanzania tuendelee kuiombea Simba. Tunakwenda mechi na Ahali. Ahali ajiandae, asijichukulie wepesi tu nyumbani kwake. Tunakwenda kuchukua pointi nyumbani kwake. Hii ndio Simba. Sasa hivi na sisi tuko ndani ya vilabu bora Afrika. Hii ndio Simba. Wacha inyeshe tuone panapovuja.
Tunachokiangalia, naamini kabisa kwamba Simba ikifika nusu fainali basi tumechukua kombe. Yaani ikifika nusu fainali tumechukua kombe. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu anatusimamia, japo tupo katika msiba mkubwa wa hayati John Pombe Joseph Magufuli, lakini tunaendelea kumwenzi na sisi kama ahadi zake alizosema, anatamani klabu moja ya Tanzania ije ichukue kombe la Afrika, basi naamini itakuwa ni Simba, na mwaka huu tunafanya yale anayoyahitaji.
Kwa sasa hivi kwa mechi ya leo ulivyoitazama, kuna mapungufu sehemu gani ambayo unahisi kwamba kwa mechi inayofuata mnaweza kufanya kama kocha akafanyia marekebisho na mkafanya?
Mapungufu madogo madogo yapo na kocha anafanyia kazi. Naamini kwamba mechi inayofuata itarekebishwa, basi tumuombe Mungu inshallah tutashinda.
Ibenge haya mananasi ya kwake.
Ibenge maanasi haya kwake, na kiukweli yani maanasi haya hapa.
Tunapeleka kwa Ibenge haya mananasi.
Na kiukweli hapa hatoki leo. Labda yani hapa suluhu yake goli 4, goli 5, lakini zaidi hapo hawezi kutoka.
Ashafungwa goli 4-1, sio suluhu yake, hawezi kutoka. Mpira ushaisha bigi bwana, vipi?
Asante sana. Inawezekana wewe swali lako ndio maana nimekujibu hivyo, ila kiukweli haya maanasi nimempekea Ibenge kutoka Chalinze. Asante sana.
Shukrani.
Bana, sisi wa kule Uarabuni tunaenda kufuata madera tu na hijabu hijabu hizi kwa ajili ya mwezi wa Ramadhani. Hatuna shughuli nyingine ya kufanya. Kwa elini sana bwana. Asante sana.
Yaani hamna, unamaanisha nini hayo madera yani unakuja?
Kule hakuna shughuli ya kufanya, tuna pointi 13. Tunaenda kupeleka zawadi tu kule bwana, tutachukua zawadi za madera na hijabu hijabu za wanawake zetu ili waje kufunga mwezi mtukufu bwana.